Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Baada ya ushindani mkubwa uliokuwepo siku ya Jumamosi kati ya Ali Kiba pamoja na msanii Diamond Platnumz, wote walikuwa wana show zao. Msanii Diamond pamoja na crew nzima ya Wasafi walikuwepo Mtwara na msanii Ali Kiba peke yake alikuwepo Kahama. Hivyo basi Instagram mashabiki wa Diamond pamoja na Ali Kiba walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona nani atajaza na nani atafanya show kali zaidi ya mwenzake. Of course Ali Kiba pamoja na Diamond wote wamefanya show kali kabisa na wote wamesifiwa vilivyo kwenye mtandao wa Instagram. Lakini imekuwa tofauti kwa mwanadada Mange Kimambi. Siku ya leo kuna posti moja ambayo Mange Kimambi ameposti moja kwa moja kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wake na amesema maneno yafuatayo. Na kwanza kabisa ameposti video ya show ya Ali Kiba ambayo alifanya Kahama, na hiyo video chini pale ameandika caption ifuatayo ambayo naenda kukusomea sasa hivi. Amesema msanii mkubwa pekee Tanzania asihitaji kiki wala matusi wala drama ili ajaze show zake. Anajaza show kwa kutumia talenti yake tu, tena bila hata promotion. Ilibidi siku moja apewe tunzo ya heshima na BASATA. Huyu kijana ni mfano wa kuigwa na kila msanii Tanzania. Ameendelea na kusema hivi, amesema imagine watu wanatoana macho, yeye yupo kimya na show yake ime sell out bila kulumbana na mtu yoyote. Wasanii mna la kujifunza kwa mwenzenu, na ndiyo maana Kiba hata akae miaka 5 hajatoa nyimbo hashuki, na watu wanakaa wamsubiri atoe, na hakitoa nchi inalipuka, utasema hakukaa kimya kabisa miaka 2. Ni sababu hana ghasia na mtu, hana makalakashi. Na mwishoni kabisa Mange Kimambi amemalizia na kusema hivi, amesema hakuna aliyetajwa, sasa mtakaojihisi sababu mnajijua mna tabia ovyo sana. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi akimpongeza Ali Kiba, lakini kwa namna moja au nyingine akirusha kijembe kwa Diamond Platnumz. Asante sana, utaenda hapo chini na kuachia komenti yako, unachukuliaje maneno ya Mange Kimambi? Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama habari hii hapa. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena. Asante.